Chetu maalum cha kupitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inafanyika mara moja. Kipekee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi kukukaribisha mkuu wetu wa mkoa pamoja na timu uliofuatana nao ya viongozi waliokuja kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Sikonge la ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tunapitia hoja za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Kwa hiyo wageni, karibuni sana. Kipekee ndugu zangu waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu wakuu wa idara na vitengo division, tuko hapa kwa ajili ya jambo hilo.
Tangu kiwanda kimekamilisha shughuli zake. Nashukuru kwamba mlikamilisha kufunga mashine na mitambo ikaanza kufanya majaribio, na sisi tulipokuja huku pamoja na wenzetu wa stakabadhi ghalani na wale watu wa TMX wa bodi na shirika la mazao kutafuta mazao na masoko kwa mazao ya nje, lakini pia tulipata bahati ya kuwa na ugeni wa rais wa shirikisho la wafuga nyuki duniani kwa kanda ya Afrika. Alifurahishwa sana na kiwanda, na tukaona sasa hebu tufanye jitihada ili kiwanda hiki kiweze kikafanya kazi kwa utaratibu ambao wenye asali yao wataweza kulipwa fedha nzuri, lakini pia tutapata watu wakatusaidia kutafuta masoko nje.
Kwanza kama halmashauri ni jambo la msingi tuendelee kuboresha vyanzo vya mapato vilivyopo na kubuni vyanzo vipya ili tuweze kuendelea kuiboresha halmashauri yetu, na naona hili liko chini ya uwezo wetu. Waheshimiwa madiwani pamoja na halmashauri ni eneo la kufanyia kazi kwa nguvu zote. Lakini eneo la pili ni eneo la uwekezaji. Hatuwezi tukaleta maendeleo katika halmashauri yetu bila kukuza uwekezaji, hiyo tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo tumekuwa tunasisitiza kupima maeneo ya uwekezaji, kuweka miundombinu wezeshi, kuyatangaza ndani na nje ya nchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri nyingine nilikuwa na shauri, kwa uzoefu wetu tulionao, huwezi ukasema una promote uwekezaji ukiwa umejifungia. Lazima utoke nje kwenye mikoa mingine, lakini wakati mwingine ndani nje ya nchi kwenda kunadi fursa zilizopo za uwekezaji.
Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza tangia uwepo ndani ya mkoa wetu wa Tabora. Kwa kipindi chote umeshirikiana na sisi kama halmashauri ya wilaya ya Sikonge kwa kila hatua. Tunasema tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia katika uwepo wako wa kipindi chote tupo wote ndani ya mkoa wetu, lakini pia wilaya yetu ya Sikonge tumefanikiwa kupata hati safi kwa mfululizo. Hakika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetusimamia ipasavyo, tunakushukuru sana, hongera sana. Jambo la mwisho, tunaomba utufikishie salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kwamba tunampenda sana, lakini tunamshukuru sana kwa fedha nyingi ambazo pia anaendelea kutuletea katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge na kwa sekta mbalimbali, na sisi tunazisimamia kwa kutuongoza wewe mwenyewe. Tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu na aendelee kuchapa kazi. Mwambie tuko pamoja naye kama wilaya ya Sikonge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana, asante.